Kajenjere TV mtazamaji, karibu sana. Asante kwa ambao umekuwa ukiendelea kufuatilia hapa burudani kutoka kwetu, kutoka kwa Chidi, mimi mwenyewe Dylan, lakini kutoka kwa Zainab. Najua unafurahia kile ambacho unakipata kila siku hapa. Aliye nyuma ya kamera anaitwa Eddie Babu Perfect Kipara, ndivyo ambavyo mimi na mzoea kumuita hivyo. Bwana, leo nipo na Jackie OG. Huyu ni content creator, lakini pia ni comedian ambaye anafanya vizuri sana. Nafikiri kupitia mtandaoni hivi juzi kati pia hata Juma Lokole alimposti clip yake akawa anasema kwamba yeye kweli amejaliwa, sasa afanyeje? Jackie, mambo?
Safi tu, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima kabisa. Vipi hali?
Nashukuru Mungu. Ile kweli umejaliwa. Sasa wewe ufanyeje, ukatae?
Sasa nilitupe?
Kwani ulifikiria nini na ile content?
Unajua nilichofikiria? Kiukweli ukiingia kwenye comment nyingi mtu anaongelea hicho kitu. Watu wenye hivi, hamna hivi, kuna hiki, kuna hiki. Kiukweli ilikuwa inaniumiza. Sasa nikasema hawa ili wajue kwamba mimi najikubali, nitengeneze nini? Basi ikabidi nitengeneze ile video. Jamani, ndo nimepewa. Nilitupe? Kama unaona linakukera, jinyonge tu.
Afanyaje, ulikate?
Nilikati jamani, ndio umekuta umezaliwa ukakuta uko nalo, ulifanyeje?
Ufanyeje? Hongera sana, nimependwa na kile ambacho unakifanya. Huna aibu ya kuona kwamba ile bwana, mimi kazi yangu ndo hii, kwa nini niwe na aibu? Inakupa confidence kiasi gani? Lakini pia utaalamu wa kuwa na karba ya kufanya kazi kwa ujasiri kama hivyo, ulitoka wapi? Ilikuwaje mwanzoni?
Mwanzo ulikuwa mgumu sana. Mwanzoni ulikuwa mgumu sana kwa sababu hata tulikuwa tukiingia location watu wanaishia kuwashangaa, mnashindwa kushuti. Sasa nikasema sasa nitafanyaje? Inabidi nijikaze. Kwa hiyo inabidi mnaposhuti unaweka watu hivi kuzuia hii kushangaa. Na kazi kama hii niliamua kuingia baada ya ushauri wa watu kwamba jinsi ulivyo ukiamua kufanya hiki, ukiamua kuwa content creator utapata nini? Utapata wafuasi wengi kutokana na umbile lako ulivyo. Maana watu wengi wanapenda watu wenye mili mikubwa.
Watu wanapenda watu wenye mili mikubwa. Jackie Comedy, Jackie OG, umekuwa ukitumia hivyo mitandaoni huko kupitia mitandao ya kijamii. Lini ulianza kufahamu kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii ukaona kumbe haya yana faida, eh? Inabidi niendelee kukaza kama kazi?
Nafikiri mpaka sasa itakuwa labda ni miaka kama mitatu hivi. Niliingia tu TikTok nikawa najaribu jaribu kuposti nini, kuposti nini, nikaona mbona nafuatiliwa na watu. Kwa nini nisifungue na mitandao mingine ya kijamii? Nikafungua Insta, nikakuta nimefungua YouTube, Facebook. Kwa hiyo nikakuta napata wafuasi wengi. Na katika hilo limenifanya kwamba nimejuana na watu wengi sana, nimepata mashabiki wengi, wengi wao kiukweli wananikubali. Wengi wao wananikubali na ninapata pesa pia.
Wanasema msanii ni kioo cha jamii. Miongoni mwa msanii ambaye uliwahi kumzungumzia ni Harmonize, kama crush wako hivi. Nataka nifahamu kwanza, wakati unamzungumzia vile, alikuwepo moyoni kweli unataka kuwa naye kwenye mahusiano? Na sasa hivi Harmonize akikupa nafasi hiyo, unaweza ukaenda kuwa mpenzi wake? Kwa sababu unajua Harmonize sasa hivi yuko single.
Yes, sasa hivi yuko single na kweli hata nilivyoongea vile ni kweli alikuwa moyoni mwangu na bado yupo. Na bado nampenda. Najua sasa hivi yuko single. Najua tu pale, unajua maneno ya watu ndio anafanya asije. Maneno ya watu, lakini singekuwa hivyo, angeshakuja muda sana yule.
Kitambo ungekuwa na Harmonize.
Kitambo sana.
Kwa nini Harmonize asingekuwa mtu mwingine?
Hapana, nampenda tu. Nampenda tu kutokana na kazi zake na jinsi yeye alivyo, na ni mwanaume ambaye akipenda anapenda kweli. Unajua Harmonize hapendi kuchezea wanawake. Alafu na ni mtu ambaye akiacha ameacha, huwa arudi nyuma. Hivyo yani.
Sio kwa sababu anapenda wanawake wenye mionekano.
Na hiyo ni sababu pia, kwa sababu ningekuwa mwembamba sidhani kama ningesema hicho kitu. Najua nisingepata nafasi.
Hii Harmonize itamfikia hii, atakuja kusema bwana, kumbe kuna mtu anaitwa Jackie huko, sio mchezo.
Yes, Jackie ajue kabisa Jackie ni OG, yuko tayari kuwa naye hata kumzalia watoto 10,000.
Anataka kuzaa na Harmonize.
Ndio.
Watoto 10,000.
Ndio.
Jackie sio mchezo, anataka kuzaa na Harmonize watoto 10,000. Jackie, maisha yako sasa hivi kutokana na kazi yako unayoifanya yanakuumiza kiasi gani? Au kitu gani ambacho uliwahi kukifanya kwenye kazi yako ukasema bora ningeachana na hii kazi, ningekuwa nafanya kitu kingine kabisa?
Kiukweli ambacho kinaniumiza kwenye maisha yangu, labda niseme tu comment za watu. Kuna watu baadhi ambao sijui unaweza ukamfikiria mtu huyu mtu hana familia au vipi. Kwa sababu unapoandika kitu, unapoangalia video ya mtu na ukaandika, yani kile unachokiandika fikiria ungelikuwa wewe ndio unaambiwa. Inaumiza sana. Kuna wakati nilifikiria niache, nipumzike, lakini nikasema never. Kazi ni kazi na hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kila kazi na majaribu. Kwa hiyo inabidi upambane na hayo majaribu. Ukiyashindwa sasa hivi, Huko mbele utafanyaje? Kwa hiyo nilichoamua nikakaza buti, nikafunga macho na masikio kwamba sasa comment sizioni, mimi nasonga mbele. Namshukuru Mungu.
Kuna baadhi ya comment zinaumizaga.
Sio mchezo, usifikiri. Unajua wale wanaoandika wanafikiri eti watu hawatuoni. Wasanii wanaona, wao wanapomtukana msanii sio kwamba aumie, anaumia. Lakini afanyeje sasa? Anaamua kukaza moyo na kusema kwamba kwa sababu hii ni kazi, acha nisonge mbele, ukaandika basi. Na kitu kingine, mtu unapoandika vile angalia, je, ingelikuwa ni dada yangu, ingelikuwa ni ndugu yangu, namwambia maneno, au ningelikuwa ni mimi, naambiwa ile neno ningejisikiaje? Fanya kitu kama unafanyiwa wewe. Ukifanya hivyo huwezi kumfanyia mtu kitu kibaya.
Kuna kazi kama hizi kuna kuwaga na zile changamoto nyingi kutoka kwenye familia kwamba bwana Jackie, kwa nini unafanya hivi? Unaonyesha maumbile yako kwamba watu unasifia na vitu kama hivyo. Kwa nini usingeacha? Comment kama hizi kwenye familia inatokea, lakini pia yule ambaye upo naye kwenye mahusiano sasa hivi anaruhusu kwa hichi ambacho unakifanya?
Ambaye niko naye kwenye mahusiano ameruhusu. Yeye hana shida kabisa. Tena ni mtu ambaye hata akiwa na content nzuri anakupa. Akwambia bana, hebu shoot hiki. Sina hela kuingia location na kutumia. Anatuma. Na kuhusu familia mwanzoni ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu. Walikuwa wanasema huko unakoingia hapana, huko unakoingia hapana, utaanza kujifunza madawa ya kulevya na nini na nini, mambo kama hayo. Nikaambia hapana, mimi kwa sababu nimeingia kwenye sanaa, nimeamua kufanya kazi, acha nifanye kazi na nyie mtaona. Basi nilivyoenda akaona, mbona unapata mashabiki wengi? Hata wao sasa hivi wanashare. Mwanangu unashangaa, hicho nimekiona, unatumiwa, mama anakurushia. Hicho nimekiona, mwanangu pambana. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa tumekuwa tukishuhudia kuhusu video nyingi pamoja na clip tofauti tofauti wa wasanii wakisema kwamba wamefanya surgery, wameenda Uturuki, wengine wamefanya surgery Tanzania hapa na kuongeza mionekano yao, maumbile yao. Kwako ipoje? Umefanya hicho ambacho baadhi ya watu wengi wanafikiria au ulishawahi kufikiria kufanya kama haujafanya?
Kwanza kitu kwenye maisha yangu ambacho sijawahi kukifikiria ni kuhusu mwili wangu. Yaani kwamba sijui nitengeneze hivi, kama mtu anaweza kuambia bana mwili wako kweli ni mzuri lakini punguza hii, punguza tumbo, punguza mikono. Kwa sababu inabidi ufikie hatua ulizike na ulivyo. Hii kujibadilisha kwa sababu umri unaenda, sio kwamba nitabaki kijana. Sio kwamba nitabaki kijana, umri utaenda. Na baki kuwaza kupunguza tumbo si kufanyaje? Mimi sijawahi kufanya surgery. Huu ni mwili wangu wa kuzaliwa na namshukuru Mungu kwa kweli. Ninachofanya ni kula tu niendelee kuonekana nawiri na nadhifu.
Kwa hiyo ushauri wako kwa wale wanafanya fanya haya mambo?
Kuhusu kufanya surgery sio vizuri. Wewe rizika na Mungu alichokupa, kwa sababu surgery zina madhara. Leo umefanya, kesho na kesho kutwa madhara makubwa ambayo yatakupelekea hata mauti pia. Tunaona watu wanafanya surgery wanakata maisha yao. Kwa nini? Wewe rizika, umepewa wembamba kubali, umepewa ubonge wako kubali. Acha mtu akushauri sijui nini. Never. Na ndio maana siku zote nasema maamuzi yako wewe ndio ya kweli kuliko ya mtu mwingine.
Jackie, msanii gani Bongo anatamani kufanya naye kazi? Yaani ukipata nafasi ya kufanya naye kazi japo kama ni content ama kwamba kuwa video queen yoyote, msanii gani Bongo?
Labda kwenye music.
Hata music, content kutengeneza vile, lakini pia kwenye filamu kama unataka kufanya. Unajua content creator anafanya vyote.
Kwenye music napenda nikifanya kazi na Diamond nitafurahi.
Harmonize hapo umemwacha pembeni kwa.
Harmonize huyo akae tu pembeni. Huyu ni kwa ajili ya mambo mengine.
Diamond.
Diamond nikifanya naye kazi siku moja akanipa nikawa video queen. Nitafurahi sana. Kwanza video yake itatembea.
Kwa nini?
Itatembea sana. Hiyo kwenye movie napenda kufanya kazi na Gabo.
Gabo Zigamba.
Gabo basi.
Diamond kwa sababu gani?
Niseme napenda, tunajua nyimbo za Diamond ni za kurukaruka. Kwa hiyo kidogo ukirukaruka unafanya mazoezi.
Unafanya mazoezi. Au sio?
Ndio.
Sasa tumalize na hili Jackie. Kumekuwa na kasumba kubwa sana mitandaoni pamoja na mitaani huko juu ya wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala mazima ya kwamba wahuni. Nimeona baadhi ya comment wakisema kwamba Jackie huyu ni muhuni, lakini pia mwenyewe umesema hapa zinakuumiza hizo. Nataka unipe ushauri wako au wape wao ushauri na wasiokufahamu kuhusu tabia zako, waambie hapa juu ya tabia zako zikoje, lakini pia kuhusiana na hayo masuala ambayo wanasema. Tumalize na hiyo.
Okay, cha kwanza mimi naomba niwashauri tu, niseme mashabiki zetu wote katika tasnia ya sanaa na mnaotutizama. Kwanza mheshimu kila mtu. Kila mtu na kazi yake. Kwa sababu ukisema kazi yangu ni mbaya, wewe yako hainisaidii. Sawa, ina pesa nyingi lakini inakusaidia wewe na familia yako. Mimi nimeamua kutafuta kwa njia ninayojua mimi, basi iheshimu. Sanaa ni kama kazi nyingine tu. Sio kwamba mimi kujiweka kwenye mitandao ya kijamii kwamba najiuza au nafanya uhuni au nafanya ukahaba, never. Hii ni kazi tu kama nyingine. Kwa sababu hata ukiwa kwenye kazi kubwa unafanya uhuni, kama wewe ni muhuni ni muhuni tu. Pili mimi niseme namtumikia Mungu.
Namwamini Mungu kabisa ndani ya moyo wangu na naamini Mungu yupo, na ndio maana nafanya vitu ambavyo viko wazi, sijifichi. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kuheshimiana tu, haijalishi unafanya nini. Cha muhimu umepata pesa, unachokifanya kinakuingizia pesa, unakula unashiba, maisha yanaendelea never.
Cha muhimu ni kupata pesa, unakula unashiba, kinachokuingizia kile kipato unaridhika nacho. Never. Haya ni maneno kutoka kwa Jackie. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani, sina nyongeza hapo, sina jingine la kukwambia. Cha kukwambia ni kwamba subscribe kama hujatufanya hivyo, bonyeza alama nyekundu imeandikwa hivyo subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nyuma ya kamera anaitwa Eddie Babu Perfect Kipara, anahakikisha tunang'aa kama ambavyo unatuona mimi na Jackie hapa, na anahakikisha unapata picha nzuri. Karibu, endelea kufurahia burudani kutoka Kaji TV.